Taarifa zilizopo wale CAS, mahakama ya usuluhishi wa michezo, kwamba imeonekana imekosa majibu au mamlaka ya kuweza kuamua hatima sahihi ya kisheria, ambapo wao wamejiridhisha kwamba Yanga haikumaliza taratibu za ndani ya vyombo ambavyo ni husika hapa Tanzania. Kwa hiyo wamalize kwanza huku ndio shughuli nyingine ziendelee. Kwa hiyo shauri lao kiujumla maana yake inabidi liende kwenda kwa kamati ya rufaa ya TFF.
Yeah. Hii ndio kitu ambacho tumekuwa tukihubiri hapa. Hii ndio haki ya mpira.
Acha bwana.
Yaani mpira upelekwi serikalini hata siku moja.
Hamna janja janja.
Mpira hauamuliwi na waziri, mpira hauamuliwi na mtu yoyote yule. Mpira una mamlaka zake za kuamua mambo yake. Yanga aliona jambo lake linaweza kuamuliwa na CAS, alipeleka kesi CAS kwenye mamlaka ya kimpira. Wenye haki ya kuamua vitu wamewarudishia majibu yao na kuambia kwamba hicho mlichokileta kwetu mpaka dakika hii hakipo kwenye taratibu zetu. CAS hatoi hukumu ya kitu ambacho hakijawahi kuamuliwa hapo kabla, na ndio maana kwa tafsiri nyingine ile inaitwa mahakama ya rufaa ya kimichezo, kwamba unakuwa una hukumu yako unaenda kuikatia rufaa kwamba jamani, hukumu nayo kuja nayo mimi huku ni hii hapa, sijaridhishwa nayo. Huku wameniambia 1 2 3, lakini mimi naona mimi ndo nina haki. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tunakisema hapa, waache Yanga waende CAS. CAS ndio watakuja na majibu mazuri kuliko majibu ambayo yangeamuliwa kwenye busara.
Okay.
Leo ili jambo lingekuwa limeamuliwa kwenye busara, hii haki isingepatikana.